شوقي فاضت شافتاه للأمة قد كان منى أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رآه، أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رآه.
Walakin lau annaka dakhalta yawman fi baitik, unaonaje siku moja niko kwako mashallah, nakaa umeshanipa uhuru ndani kwako na karibia barazani mwako naikaa, lakini siku moja bahati mbaya umeingia nyumbani kwako, fawajadtani alabu ma jariyatika madha kunta tafal, ukanikuta mimi na mwanamke wako, mke wako, au inaweza kuwa yani mwanamke ambaye unapata burudani kwake, yani mke wako, chukua tu mfano, ukanikutana siku moja umeingia barazani ghafla tu, mimi na mke wako tuko tunashikana, namchezesha, namshika, ananishika, au niko yani, maana yake napata burudani. Sasa sijafikia kwenye kitendo kile cha kuzini, lakini niko namshika na yeye ananishika na nini, amna nifahamu, sitaki kufika mbali. Unaonaje mfalme, utasemaje? Faghadiba almalik, akakasirika mfalme. Mskini mcha Mungu, ndio sema eti ni mcha Mungu. Waqal fajir, wewe kumbe uko muovu hivyo eh? Atajtariu alayya bimithli hadha, unaweza kweli ukasubutu kuniambia mimi hivyo? Unajua mimi watu wangapi waniheshimu waniogopa eh? Akakasirika, akapanika, akapoteza rezo. Tuseme kama ni simu imejaa mpaka ikapasuka, imejaa chaji mpaka ikapasuka. Faqala lahu al-abid, msikilize mcha Mungu kwa roho kunjufu, kwa utulivu, kama dereva wa ndege, anamwambia inna li rabban kariman law raa minni 70 dhanban fil yawm ma ghadiba alayhi. Mfalme, mimi niko na Mola mkarimu kweli, akiniona nafanya madhambi 70 kwa siku moja hanikasiriki, wala taradani an babih, hawezi akanifukuza kwenye mlango wake. Tumesema kama mlango wa tauba upo mpaka siku ya Kiyama. Wala haramani rizqa, na kwenye chapa nyingine wala ahramani rizqa, hawezi akaniharamishia riziki yake. Si wako watu wanamtukana Allah kwamba amezini na Mariamu akamzaa Yesu, si wanamtukana kila siku, wanaenda kanisani, Allah anawaruzuku mpaka wanakuwa miaka 60 70 wanakufa. Allah anakuona tunafanya dhambi na kuacha. Fakaifa ufariqu baba, huyo ndo Mola wangu, ndo ambaye niko kwenye mlango wake. Vipi nimwache huyu nije kwenye mlango wako wewe? Waalzamu baba man yaghdabu alayya qabla an asiyahu, nije kwenye mlango wa mtu mwenye ananikasirikia kabla sijamkosea hata. Yani Allah akimkosea hakukasiriki, unafanya tauba. Sasa wewe mfalme, nimekuambia tu sijafanya, nimekuambia umenikutana mimi ndani kwako na mwanamke wako, sijafanya, umekasirika. Fakaifa law raaitani fil ma'siyah, vipi sasa? Ni kweli sasa umeingia ukakutana na kweli niko na mke wako, inakuwa vipi sasa? Si kichwa kimekwenda. Mfalme akabaki hatua anakodoa macho, watarahum yanzuruna ilayka hum la yubsirun, kana kwamba haoni. Akashindwa kuamrisha majeshi wamkamate. Yaani hoja za nguvu za kiimani za kielimu tu makharaj. Kijana akachomoka zake. Allahu akbar. Kisa kinatuonyesha akili za huyu kijana na kinatuonyesha Allah ni yuko vipi kumsamehe mtu. Unafanya dhambi, wallahi wewe jifikirie mtu alikufanyia kosa, unasikia uchungu, uchungu, yaani unasikia huyu mtu nikimpata huyu, lakini Allah unafanya na kutizama, anakazaki kile, anakuacha, ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka. Kwa watukufu wa Kiislamu, tumkurubie Allah, tujisogeze kwa Allah, tumwombe Allah msamaha. Msamaha wa Allah unatoka usiku na mchana. Qala al-faqih rahimahullah, adh-dhanbu ala wajhayn, sema al-Imam al-Faqih, dhambi kwa sampuli mbili. Dhanbun fima bainaka wa baina Allah ta'ala, huko dhambi baina yako na Allah.
Wa dhanbun fima bainaka au baina alibad, na dhambi unaweza kuifanya ukamfanyia dhambi Allah au ukamfanyia mja, ukamfanyia mwenzako. Amma alladhi bainaka wa baina Allah ta'ala fatawbatuhu alistighfar billisan, dhambi ambayo unamfanyia Mola wewe atubia kwa msamaha, muombe Allah msamaha kwa ulimi, wanadamu bilqalbi, ujute kwa roho, walidhumaru alla taud, na limbikiza weka kwenye roho yako kama hutorudi. Fa in faala dhalika la yabrahu makanahu hatta yaghfira Allahu lah, ukishatimiza hayo hautatoka sehemu hiyo kunaomba tauba isipokuwa Allah tabaraka wa taala atakuwa amekusamehe. Sawa, umehifadhi hayo. Ukimfanyia Allah dhambi, jitahidi au matatu siyakosi. Ulimi wako utamke Allah nisamehe, sawa hilo. Pia juta kwa roho yako, kwa nini nimefanya, kwa nini nimefanya. Pia mwahidi Allah sitorudi, hapo utasamehewa inshallah. Ulimfanyia Allah dhambi ya wewe na Allah, mfano hukusali, sawa, au mfano umefanya shiriki, hiyo ni ya wewe na Allah, sawa. Anaendelea anasema, illa an yatruka shay'an min alfaraid fala tanfa'uhu at-tauba ma lam yaqdi ma fatah thumma yandam wa yastaghfir, isipokuwa ikiwa ni faradhi. Faradhi hausamehewi utakapoiacha mpaka uilipe, tauba yako haikubaliki mpaka uilipe na ujute kwa nini umeiacha na umemsamaha. Mfano sala imekupita wakati wake ukaisha, useme Allah naomba msamaha, haikubaliki tauba yako kwa mujibu wa maneno ya Abu Layth na ndio maneno ya ulama wengi. Lakini al-Imam Ibn Hazmi na Ibn Taymiyyah na Imam al-Albani wana pumzi ndefu katika haya masala ya mtu kuacha sala mpaka wakati wake ukampita kwa makusudi. Je, tauba yake ni kuisali? Wanakwambia vipi ataisali na nyinyi mnatuambia kwamba mtu mwenye sala yake ikimpita wakati wake ukatoka, huyo mtu anapata dhambi, kisha akisali mnakubali hata akisali anapata dhambi. Vipi anasali na anapata dhambi? Wakasema hakuna kusali, bali ni kukaa anafanya tauba. Almuhim, wa amma dhambu alladhi bainaka wa baina alibad fama lam turdihim la tanfa'ak at-tauba hatta yuhalliluka, hatta yuhalliluka. Kwenye chapa nyingine, kwenye chapa yangu hata yuhilluk. Ama dhambi ambayo umemfanyia mwenzako, tauba haitokunufaisha ahadi umridhishe akusamehe. Yaani mathalan ukula hela ya mtu unaenda kuomba tauba kwa Allah, hiyo haisio hivyo. Nenda kwanza, ima umrudishie au umridhishe, umuombe msamaha kwa nimekusamehe. Ukula deni la mtu, umeiba hela ya mtu, umemdhulumu mtu, ulimtukana mtu, ulimpiga mtu, inabidi kwanza nenda kwanza ukamridhishe au umrudishie haki yake, umemdhulumu mtu, ndio inakubalika tauba. Waruya an baadhi tabi'in radiyallahu anhum annahu qala, yani maneno ya Abu Layth leo yote ni matamu na kosa ya kutanguliza na ya kuyaacha. Sikiliza hili sasa, anasema inapokelewa kwa baadhi ya matabi'in kwamba walikuwa nasema Allah waridhie, innal mudhniba yudhnib fala yazalu nadiman mustaghfiran hatta yadkhula aljanna. Unaona, ukifanya dhambi ukatubia ukaomba msamaha, so unakuwa na uoga kila ukumbuka ile dhambi yako, astaghfirullah, kila ukumbuka ile subhanallah, hii dhambi nimefanya aje kwa kweli, astaghfirullah, astaghfirullah. Hizi istighfar zinakuwa ni nyingi. Kama ungefanya ile dhambi huenda usingezifanya hizo, zinakuingiza peponi. Fayaqulu shaitan, hapo sasa shaitani anafika anasema, ya laitani lam uqi'uhu fihi, laiti nisingemshawishi kufanya hii dhambi. Yaani kuna wakati shaitani Akikushawishi ufanye dhambi anajutia yeye. Sasa wacha Mungu. Cha Mungu akifanya dhambi kweli ibana, anakuwa imani inazidi, anafika anabadilika, anakuwa mcha Mungu. Dhambi naifanyaga aje? Anafika anajikinga kweli. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru, hakika wacha Mungu wanaposhikwa na shetani kidogo wanamdhukuru Allah. Wa idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru, dhakaru Allah fastaghfaru. Sikiza Allah anasema, wanapofanya uchafu hapo ndo wanamdhukuru Allah kwa ukweli na wanamuomba msamaha Allah kwa ukweli. Kwa hiyo kuna wakati mtu anafanya dhambi inakuwa ni sababu ya yeye kufanya ibada nyingi mpaka shetani anajuta, laiti nisingemshawishi kufanya hii dhambi. Na hapa kuna kitu kimeanguka kwenye chapa yangu. Tunajisaidiza kwenye chapa nyingine. Anapokea an Abi Bakri al-Wasiti, kutoka kwa Abi Bakri al-Wasiti anasema Abu Bakri al-Wasiti, msikilize, sema maneno makubwa sana yanastahili kuandikwa na yenyewe kwa maji ya dhahabu. Amesema Abu Bakr al-Wasiti rahimahullah, anasema at-ta'anni fi kulli shay'in hasanun illa fi thalathi khisal, kuwa mtaratibu, usiwe na haraka, usiwe na pupa, ni bora kuishi hivyo. Yani mtu mtaratibu ndio ubora. Kufanya utaratibu kwenye mambo yako, kutokuwa na haraka kwenye mambo yako ni bora, isipokuwa sehemu tatu. Inda wakati swala, wakati wa sala, usifanye utaratibu, fanya haraka. Wasari'u ila maghfirati min rabbi, fanya haraka usali. Huenda Abubakar al-Wasiti anakusudia yani fanya haraka kwenye wakati wa sala usikupiti, lakini kusema eti kwamba yani imelazimika sala wakati wake ukiingia tupupie ule wakati wake wa mwanzo, hayo ni masala kwenye fiqh. Kuna baadhi ya ulama wanakuambia sala zote kinyume na isha bora ni kusali wakati wake wa mwanzo. Inapotolewa azana ya dhuhuri sali, alasri sali, magharibi sali, alfajiri sali, usicheleweshe. Yani usisali kwenye wakati wake mwingine, sali mwanzo mwanzo. Kuna baadhi ya ulama wanakuambia ndio bora, lakini hakuna hadithi hata moja ishanifikia sahihi katika hiyo. Hadithi zote ambazo zimenifikia kuhusu kusali sala kwenye wakati wake wa mwanzo ni dhaifu, lakini sala ya isha wanakubaliana au wengi wanakariri kwamba wakati wake wa mwisho ni bora kwa sababu Mtume alizungumza. Kwa kifupi, Abubakar Wasiti akiwa nakusudia kwamba jitahidi ufanye haraka kwenye wakati wa sala, sala isitoke, hapo ni sahihi. Lakini ikiwa nakusudia kwamba wakati wake wa mwanzo fanya haraka, usisali wakati wake wa katikati au mwisho, hapo kuna maneno mengine. Kwa kifupi, anaendelea anasema sehemu ya pili, wa inda dafni almayit, nafasi nyingine ambapo haiombi upeleke taratibu, pindi mnapozika maiti. Mtu akifa, jitahidini mfanye haraka haraka na kumzika. Allahumma pakiwa sababu labda ameweza kuwa mtaka kuhakikisha amezimia au kuhakikisha nani amemuua. Naam. Sehemu ya tatu, wa tauba anil maasiya, wakati unafanya maasi usichelewe shekhe. Hapo kuenda kwa utaratibu hakufai, hapo kutofanya haraka haifai. Inabidi ukifanya tu dhambi fanya haraka kufanya tauba hapo hapo. Usiseme na ngoja mpaka niwe mzee nende hija, usingoje usiseme bana acha nile ujana wangu, usiseme sasa wazazi wetu na wenyewe kwenye ujana wetu so umekula raha zao, watu wache na zetu ile raha zetu babu. Wanawake wanasema Allahu musta'an alayhi. Waqala ba'd al-hukama, anaendelea na kupa raha. Sikiliza maneno mengine hii, na ukisikia tu Abu Layth anasema wamesema baadhi wana hikma, andaa kalamu yako. Anasema baadhi ya hikma wanasema inma tu'rafu taubatu rajuli fi arba'ati ashya, mpaka ujue kama huyu mtu tauba yake imekubaliwa, vitu vingi. Kusema ujue kama mtu tauba yake imekubaliwa, tazama vitu vinne. Kitu cha kwanza, an yumsika lisanahu min alfudul walghiba walkadhib, ziwie ulimi wako usiseme maneno yasiyohitajika na kuteta na kusema uongo. Ukiona mtu alikuwa kwenye madhambi kisha akatubia akabadilika akawa ulimi wake hausemisemi hovyo, akawa si mwenye kutetateta watu, akawa si muongo, basi tauba yake imekubaliwa. Walikuwa wananiuliza swali, ndio hili jibu linakuja. Wananiuliza sasa, Sheikh, mnasema kwamba mtu aolewe na mcha Mungu, mtu awe mcha Mungu, wewe mcha Mungu anaujua, unamjua aje ucha Mungu uko kwenye roho? Jibu hili, kama mjua mcha Mungu, haya anakuja. Usiseme seme ovyo, kuteta, uongo. Wathani, alama ya pili, alla yara li ahadin fi qalbihi hasadan wala adha, usimuhusudu mtu wala usimfanyie uadui mtu, watu wote kwako wako sawasawa. Wathalith, tatu, an yufariqa ashaba su. Ili swali nimelijibu, kuna mtu mmoja ameuliza swali kwenye darsa lizuri sana, kwenye darsa lililoisha la Tauba, kuhusu kwamba yeye anapewa mtihani wa kuona baadhi ya filamu mbaya mbaya, anatubia vipi? Nikamjibu kwa hili. Abu Laita namjibu tena, achana na warafiki wabaya. La tatu, ukifanya tauba, kusema tauba yako ikubaliki, ukiweza kuachana na wale warafiki wako wabaya wale, au ukaachana na zile sehemu mbaya zile, tauba yako ikubaliki. Warabi, alama ya nne, an yakuna mustaidan lilmaut, uko tayari mauti. Kuna watu wanakuwa uko tayari, kuna watu mimi nawajua sanda zao ziko ndani, ziko tayari. Wewe hivyo kuna sanda ndani. Mtu mwingine akiona sanda anatetemeka, hivi hichi kishuka kitu unatetemeka nini, utakupaga. Lakini kuna watu wenyewe roho zao ziko tayari na mauti, hana madeni ya watu mengi, maasi eti ningali kwenye maasi hana. Nadiman mustaghfiran lima salafa min dhunub, yani alama ya mtu kukubaliwa tauba yake, amejiandaa na mauti, anajuta na kila siku ni mwenye kuomba msamaha kwa madhambi yake yaliyotangulia. Mujtahidan ala taati rabbi, kwa kwenye kumtii Allah anajitahidi sana kwa kweli wallahi. Hizo ni alama nne ukitaka kujua mtu ambaye tauba yake imekubaliwa. Waqila li baadhi alhukama, na inasemwa kwa baadhi ya wanahikma. Haya, huyu mtu sasa yeye ndo anajiona kwenye nafsi yake. Sasa sisi tunataka tumuone baadhi ya wanahikma nakwambia, hal litaibi min alamatin ya'rifu annahu qubilat taubatuhu, je, hivi mtu anaweza akawa na alama kwamba tauba yake imekubaliwa? Yani zile za juu zilikuwa ni watu kusema wamjua huyu mtu amekubaliwa tauba yake. Sasa hizi niweza kujijua tauba yako imekubaliwa au haikubaliwa. Qala naam, alamatuhu arba'atu ashiya, alama ya mtu ambaye tauba yake imekubaliwa ni vitu vinne. Awaluha, cha kwanza, an yanqati'a an ashabi su. Ile hii ni nyeti. Unapotaubia Sheikh, unapokuwa unaishi kwenye mambo fulani mabaya, ukitaka kutubia inalazimika ujikwamue kwa wale warafiki zako. Kuna kesi imenifikia mimi, kesi ya mwanamke fulani ananiambia, Sheikh, kuna fatwa yako imetufikia kwamba haijuzu kuishi na mwanaume mzinifu. Sasa mume wangu ni mzinifu mpaka yeye mwenyewe anajikubalia zina yake, haingoje kwenda huku na kule, anakwambia nimezini, watoto wa nje ndio wameziniwa. Sasa mimi nimeshamlingania atubia abadilike, amenikubalia kubadilika na kutubia, lakini sasa iko na warafiki ambao wanatumianaga hayo mavideo ya maajabu maajabu. Sasa huyu atakubali, ataweza kutubia? Shemnasihi ndio nasaha hii sasa, ndio nasaha hii, an yanqatia an ashabi su. Ukitaka kuachana madhambi, achana na warafiki wabaya. Mwanaume ambaye unanisikia, mwanamke ambaye unanisikia, mfikishie kama ni mume wako, mfikishie mke wako. Ukitaka kuacha mabaya ambayo uko yemo, achana wale marafiki wabaya. Kama ukuachana nayo hutaweza kama ukuachana nao hutaweza kuacha yale madhambi. Wayuriyahum haibatan min nafsihi, haibatan min nafsihi, inabidi waoneshe heshima wale marafiki wako mko wanafanya vitu vibaya, yani waone kama hivi uko mheshimiwa, huwezi kuwafanya yale mambo. Wayukhalita as-salihin, inabidi utafute warafiki wazuri ndio uishi nao. Hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili, yani maana yake ukitaka kujua kama mume wako ametubia kwenye zina yake, ndio alama nakupa hii. Alama ya pili, ayakuna munqati'an min kulli dhanb, yani dhambi na zingine zile ndogo ndogo anaachana nazo. Mfano mtu alikuwa na tabia ya uzinifu, umetubia na kule kuchati chati, kule kuchati na wanawake kule umeacha. So unasema mimi nimeshaacha, lakini bado ungali unachati na wanawake mpaka saa 7 ya usiku, saa 8 ya usiku, au unatoka nyumbani hauonekani, unakuja mausiku mengi, masaa 5, masaa 6, unatoka wapi ndugu yangu? Mimi nishatubia bana. Jamani, hivyo si kwa Mungu, ni mpaka mnichunguze? Hapana Sheikh, inabidi na zile zambi ndogo ndogo zile acha. Muqbilan ala jamii taat, inabidi aelekee sasa kwenye taa, kwenye swala. Kama alikuwa na regeza regeza sala zingine asali, anasali vizuri. Kama alikuwa asali, anasali sasa hivi. Hizo ni alama Sheikh. Athalith, alama ya tatu, an yadhhaba anhu farahu dunya kulliha min qalbi, dunia anaitoa kwenye roho yake, furaha za dunia anazitoa. Yani maanake yale mautamu utamu ya dunia yanakuisha. Kuna mtu anapenda utamu wa dunia mpaka unamsikilia huruma Sheikh, yani kila utamu anaenda nao, yani filamu nzuri atakao kikao anakaa anamsahau mke wake mpaka saa 8 ya usiku, saa 9. Ulikuwa wapi? Nilikuwa kwenye ligala. Hiyo ligala ina nini? Wanapiga story za wanawake, wanatetana humu, yani utamu wa maajabu ajabu. Wayara huzna al-akhira kulliha daiman, lazima aone huzuni wa akhira, awe na huzuni wa akhira. Yani maana unamwona mtu kabisa anahuzunika, huyu anaelekea kwa Mungu. Na arabi, alama ya nne, an yara nafsahu farighan amma dhamina Allahu ta'ala min arrizqi mushtaghilan bima amara bihi. Yani maana yake inabidi mtu awe anakenaika. Iwan, ama kuhusu riziki mimi sitahangaika sana, nijiponde sana, sababu Allah ameshaniambia kwamba atanipa riziki. Hizo ni alama. Fa idha wujidat fihi hadhihi alalama fahuwa min alladhina qala Allahu fi haqqihim. Ukimwona mtu amekuwa kwenye dhambi zikapatikana hizi alama, basi huyo ndio ambaye Allah amemaanisha kwenye kauli yake akasema, inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anapenda wenye kutubia, anapenda wenye kusafika wasafi. Suratul Baqara aya 222. Wa wajaba lahu ala nnasi arba'atu ashiya, mtu ambaye tauba yake imekubaliwa, tazama watu wema kwake. Kuna vitu vinne, ukivipata vitu vinne kwa watu zidi yake, huyu mtu tauba yake imekubaliwa. Yani vitu vya kwanza ni alama ya yeye kujiona kwenye nafsi yake, tauba yake imekubaliwa. Vitu vya pili ni alama yani ambayo itaonekana kwa watu wengine kwamba tauba yake imekubaliwa. Vitu sasa hivi vya tatu, yani vitu vya pili ni alama ya watu wengine kwake, jinsi watu wengine wanamuona. Hii sasa, hii ya tatu sasa ni alama sasa ya tabia ya watu wengine kwake. Awaluha, ya kwanza, an yuhibbu, mtu ambaye tauba yake imekubaliwa watu wanampenda. Fa inna Allah ta'ala qad ahabba, kwani kwa sababu ameshampenda. Wallahi mimi namjua mtu kwa jina na nikimsema mtamjua nyinyi wengi. Yani kumjua kwetu mara kwanza tumemwona anakuja kupigwa fimbo za zina, akashikilia tauba, akawa mcha Mungu mwema dai, mpaka watu waaminifu wakimwona wanampenda. Hii tauba yako ikubalika, lazima watu wazuri wakupende. Shekhe, mashekhe watakupenda, mahaja watakupenda, maimamu watakupenda, watu wa elimu watakupenda, watu wa dini watakupenda. Tauba yako ikubaliwa, shekhe, kama ulikuwa muovu. Kwani ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala kwenye hadithi sahihi anapompenda mtu anamwambia Jibril, nimempenda, waambie watu wa mbinguni wampende, na anamwekea kabuli duniani, watu wa duniani wampende. Athani, alama ya pili, an yahfadhuhu bidua ala an yuthabbitahu Allahu ala tauba. Watu wakimtaja wanamwombea tauba, wanamwombea dua, ya ule ndugu Allah anajitahidi, Allah mthibitishe kweli, Allah amuhifadhi. Ukisikia dua watu wanakuombea, mashaallah, nyinyi watu ndio mashahidi wa Allah siku ya Kiyama. Mkimshuhudia mtu kheri anakuwa mtu kheri, mkimshuhudia shari anakuwa ni mtu wa shari. Na dalili kwenye Qur'an na hadithi ni nyingi katika hilo. Wasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, na Sura Tauba. Ifanya kitendo Allah atakiona na mtume wake na waamini. Kwa hiyo ukisikia mtu watu wanakithiri kumwombea dua ni alama nzuri. Athalith, tatu, alla yuayiruhu bima salafa min dhunubi, hawamwaibishi kwa yale makosa yake amefanya, wanayasahau, Allah anawasahawisha. Arabi, an yujalisuhu wa yudhakiruhu wa yuinuhu. Arabi ya nne, watu wanakuwa wanapenda kukaa naye, wanasoma naye ilmu, wanamsaidia kwenye baadhi ya mambo, kama anataka kusoma wanamsomesha, anaikaa kwenye madarasa, anafata mawaidha. Ukimwona mtu alikuwa kwenye madhambi anakuwa anapenda mawaidha, madarasa, Huyu tumshuhudie khair. Wayukrimuhu Allahu taala biarbai kalimat, biarbai karamat, na Allah atakukirimu karamu nne tauba yako ikikubaliwa. Ihdaha, ya kwanza, an yukhrijahu Allahu taala min adh-dhunub, Allah atakuchomoa kwenye dhambi, kaannahu lam yudhnib qat, kana kwamba sio yule alifanyaga dhambi. Athania, an yuhibbahu Allahu taala, Allah atakupenda. Athalitha, alla yusallit alayhi shaitan wa yuhfadhu minhu, Allah hatompa tena shaitani njia kwako, hatakuwa na uwezo, atakuhifadhi dhidi ya shaitani. Arabia, alla yuaminahu min alkhawf, Allah tabaraka taala yani arabia an yuaminahu min alkhawf, yani Allah tabaraka taala atakuondolea uoga. Sio unapoishi duniani, kwa sababu unapoishi duniani mtu anastahili kuogopa, lakini anapokusudia al-Imam kabla an yakhruja min ad-dunya, yani ile siku yako ya kufa, mtu mwenye tauba yake imekubaliwa, Allah atakupa karamu kutokuoga na uoga pindi unapokufa. Pale pazito, sasa kuna pazito, lakini kuna watu ambao watakirimiwa na Allah hawataogopa kitu. Li'annahu azza wa jalla qala, kwani kwa sababu Allah anasema tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wabshiru biljannati allati kuntum. Allah tujalie miongoni. Tatanazzalu alayhim almalaika, watu wacha Mungu wema wanapotaka kufa, tanazzalu alayhim almalaika, hushukiwa na malaika. Alla takhafu, malaika wanaambia msiogopi, wala tahzanu, msihuzuniki. Subhanallah, mawqifun asir ya jamaa, wa ni sehemu nzito hii, kikao kizito, mlalo mzito huko kwenye sakaratul mauti, unatetemeka pia, unaelekea ni pagumu. Ghafla tu wako nalia familia, Allahu akbar, wanakuja malaika wanakwambia usijali, usiwe na hofu, usiwe na huzuni, usiwe na uoga, huku pia unaelekea ni janna. Allahumma ja'alna minhum, Allah tujalie katika sakaratu zetu mauti tu miongoni mwa watu ambao watapata bushra kwa malaika. Allati kuntum tu'adun, Sura Fussilat aya 30. Waruwiya an Khalid ibn Ma'dan annahu qala, inapokelewa kwa Khalid ibn Ma'dan amesema, idha dakhala at-tawwabina aljannata qalu, watakapoingia wenye kufanya tauba peponi watasema, alam yu'idna rabbuna an narida an-nara qabla an nadkhula aljanna. Watakapoingia wenye kufanya tauba peponi utasema, Mola wetu ametuahidia kwamba tutaingia motoni kabla ya kuingia peponi, mbona tujaona moto? Qila lahum, wataambiliwa innakum marartum biha wa hiya khamida, mmeupita moto lakini umekuwa manake umezimwa, mmepita, yani umegandishwa, hauna ule ukali wake. Sababu Allah anasema kwenye Qur'ani, wa in minkum illa waridhuha, nyote mtaingia kwenye moto. Sasa mwaminifu siogopi kuingia kwako kwenye moto, utakuwa umetulia. Ya Allah, tunaomba Allah tabaraka taala tusalimishe, tunaomba Allah tabaraka taala atujalie kifo tutapokufa tuwe katika watu wacha Mungu na tuingie peponi bila hisabu bila adhabu. Tumalizie malizie hapa darsa tukichukua dalili ya 118. Warawa Alhasan an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu rajama imra'atan zanat, inapokelewa kwa Hasan kutoka Mtume kwamba kuna wakati aliwahi kumpiga mwanamke mawe ya mizini, thumma salla alaiha, kisha Mtume akamsalia sala ya jeneza. Qala lahu ba'dhu sahaba, baadhi ya masahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah rajamtaha wa sallaita alaiha, e Mtume, tunakushangaa unampiga mawe mzinifu huyu kisha unamsalia tena sala ya jeneza ya kumwombea dua ya kumwombea msamaha. Faqal, Mtume akawajibu, laqad taba taubatan, laqad tabat taubatan law fa'alat mithla dhalika 70 maratan lataba Allahu alaiha. Huyu mwanamke alitubia tauba ambayo lau angefanya kosa lake hili mara 70, hii tauba ingemvutia madhambi yake. Hadithi hii mursalun dhaif. Hadithi Hasan al-Basri alipokea kutoka Mtume na yakutana na Mtume, kama kumweka sahaba na kwa hadithi ni dhaifu. Wa aslu alhadith thabitun fi sahihi Muslim, na hadithi yake asili iko katika sahihi Muslim 1696 min hadithi Imran, katika hadithi ya Imran anasema kwamba laqad tabat taubatan law qusimat baina 70 min ahli almadina lawasi'atuhum, huyu mwanamke ametubia tauba lau ingegawiwa kwa watu 70 wa Madina waliofanya dhambi ingewaenea. Hapo tofauti ya matamshi hadithi sahihi na dhaifu. Hadithi dhaifu inaonyesha kwamba huyu mwanamke angezini mara 70, kwa hiyo tauba tu moja kupigwa mawe angesamehewa. Lakini hadithi sahihi inaonyesha kwamba tauba yake ni sahihi, lau angegawiwa watu 70 ingewaenea. Japo kwa matamshi yote yanakubalika, kwa sababu mtu mathalan kama amezini mara 70 akatubia wakampiga mawe, zile zina zake zote 70 zinakuwa zimesameheka. Anasema Abu Laythi, yani anna taubataha kanat haqiqiyya, huyu mwanamke tauba yake ilikuwa ni uhakika. Wa taubatu idha kanat haqiqiyya tuqbal, na tauba ikiwa ni ukweli yakubaliwa. Wa in kana dhambu a'zam, wa in kana dhambu adhima, tauba ikiwa ni sahihi inakubaliwa. Ikiwa tauba ni sahihi inakubaliwa hata dhambi ikiwa ni kubwa au ikiwa ni nyingi. Ndio maana fuqaha wanakubaliana kwamba mtu akizini mara 100 kisha kaenda kupigwa fimbo 100 inatosha, sio mpaka apigwe fimbo mara 100. Ukizini mara 100 sio mpaka upigwe fimbo mara 100. Ukizini mara 3 sio mpaka upigwe fimbo mara 3. Mara moja inatosha. Lakini tauba iwe ni sadiqa, iwe ni ukweli, moyo mkunjufu na hautorudi, na Allah tusalimishe na tukinge na uchafu wa zina, maana ni janga ambalo limezagaa sana kwenye ulimwengu. Ndio maana tunatolea mfano mwingi, na hata Abu Layth Samarkandi kwenye kitabu chake Tanbihu Al-Ghāfiliin ametoa mifano mingi katika hili. Dalili ya 119, waruya an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, inapokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, man ayyara mu'minan bifahisha fahuwa kafailiha, atakaye muaibisha mwaminifu kwa kosa alilolifanya basi na yeye kana kwamba amelifanya. Subhanallah, yaani umemsikia fulani mwaminifu kafanya kosa, ukakaa kwenye ligala lako unamteta unamsema, basi na wewe unaandikiwa kama na umefanya. Allahu musta'an. Msema mtu ni majanga. Wakana ala Allah, wakana haqqan ala Allah an yuqi'ahu fiha, ukimsema mwaminifu mwenzako kwa kosa alilofanya, basi jua ni haki kwa Allah atakutupa na utalifanya. Mfano, ulimsema mwenzako kamcheka kabisa, mzinifu yule, kazini na fulani, basi ujue kwamba na wewe Allah atakufanya uzini. Waman ayyara mu'minan bijarima lam yakhruj min ad-dunya hatta yartakibaha wa yaftadah biha, na atakayemwaibisha mwaminifu kwa kosa fulani hatotoka duniani mpaka alifanya kosa hilo, na Allah atamwaibisha kwake. Hadithun lam ajidhu, anasema hivyo sikuipata. Wa akhrajahu Tirmidhi bisanadin ghayr sahih min hadithi Muadh. Imam Tirmidhi ameandika hadithi kama hii kwa isnadi sio sahih kutoka Muadh 5205 min ghairi man, kwenye matamshi yenyewe inasema man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'malahu, atakayemsema ndugu yake kwa kosa lilifanya basi ajue kama yeye hatakufa mpaka naye alifanya. Hadithi ni dhaifu, eh? Hadithi ni dhaifu. Ikiwa mtu amezagaza makosa majanga, amefanya mambo mabaya, ashaambiliwa hataki kusikia, inabidi asemwe. Kwa wale watu ambao inajuzu kuwasema, inajuzu kuwateta, ni mtu ambaye alifanya makosa akayazagaza akayatangaza. Watu hadithi unawasema watu wa sita ambao inajuzu kuwateta. Walqadhfu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhirin wa man talaba wa mustaftin wa man talaba i'anata inkari munkar. Walqadhfu laysa bighibatin fi sittatin. Kuna wakati unaweza kumsema mtu upate dhambi kwa watu wa sita: mutadhallimi ni mwenye kudhulumu kwa makusudi, wa muharrifin mwenye kutambulisha, wa muhadhiri ni mwenye kutahadharisha, walimudhhiri fisq mwenye kufanya uovu akaudhihirisha, wa mustafti ni mwenye kuomba fatwa, wa man talaba al-i'ana na mwenye kuomba usaidizi ili kukaripia kosa. Kwa hiyo hadithi sio sahihi, Kama ukimsema ndugu yako kwa kosa lake lazima ulifanye, sio sahihi, kwa sababu kuna wengine wanajishi kuwasema. Na kuna nyingine sahihi nataka kufanana na hii, atakayefuata aibu za ndugu yake Muislamu na Allah naye atafuata aibu zake, hata akizifanyia kwenye kipandwa. Umeingia kwenye ngamia ukajificha, ukapasua tumbo la ngamia ukaingia ukashona, asikuoni mtu, ukaenda kuzinia kule, Allah atakufedhehesha. Na ndio maana kuna wakati mtu unafanya mambo yako siri yameshatapakaa ulimwenguni. Kwa nini? Kwa sababu jichunguze na wewe, kuna wakati uliwahi kumsema mwenzako, ndio Allah naye anakuzagaza. Kwa ndugu zetu Waislamu, jitahidini ulimi mukataze kuwasema ndugu zenu wanapofanya makosa, hasa hasa ikiwa kwamba yale makosa aliyafanya kwa bahati mbaya, sio kwa makusudi, si mkaidi, ameteleza. Na ndio maana Allah kwenye Qur'an akahakikisha maneno kama haya akasema, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya, hakika wale ambao wanapenda kuzagaa, waaminifu wazagae kwa maasi, kwa madhambi, basi wana adhabu kali duniani. Ndio huku kudhihirika, Allah anawadhihirisha, wal akhirah, utoni sasa wanaongoja siku ya akhira ni moto wa jahannam. Naam, hadithi hii tumeshaizungumza, tumalizie mlango wetu na tutoa samahani, umechukua dakika nyingi. Anasema qala al-faqih rahimahullah, anasema al-imam al-faqih, inna al-mu'mina la yaqsida an yaqa fi dhanb. Kwa nini umekatazwa kumsema vibaya mwaminifu kwa dhambi aliyofanya? Unasikia mathalan kuna shehe fulani amefanya makosa, kutana watu wanaikaa, shehe wenu alifanya kadha kadha, makosa shehe, au hajati fulani amefanya jambo, wala hajati alikuwa mtu wa hivi na hivi, makosa. Mtu ameshakatubia, alikuwa kwenye maovu akatubia kwa mtu mwema, sio vizuri kumsema mambo yake mabaya mabaya, labda ikiwa kuna sababu ya kimsingi ya kuyasema, lakini mstirini. Anasema Imam Abu Layth, mwaminifu anapofanya kosa huwa akusudi kufanya kosa, wala yataamadahu, afanye kwa makusudi. Lianna Allah ta'ala qala, kwa nini Allah anasema wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuq wal-isyan, Allah amechukiza ukafiri na uovu na maasi kwa waaminifu. Suratul Hujurat aya ya 7. Fa akhbara subhanahu annahu qad baghadha ila almu'minina alma'siyah. Allah katika hii aya akatuonyesha kwamba waaminifu aliwachukizia maovu. Waaminifu wafanyagi maovu kwa kupenda, ni bahati mbaya ameteleza. Ndio maana usimzagaze, usimseme, mstiri. Lakini mtu mwenye kufanya madhambi na anajivinjari na anajivuna kwayo na anajiweka kwenye mastati, anajiweka kwenye profili, anajizagaza, anajionyesha, la ilaha illallah, huyo ndio anastahili kusemwa Sheikh. Walakin yaqa fiha fi halati alghafla, mwaminifu hufanya makosa kwenye kughafilika. Alladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru, waaminifu na wakati shetani anaanza kuwagusa, lakini wanakumbuka kwenye kughafilika. Fala yajuzu an yu'ayyara biha idha taba, kwa hiyo si vyema kumwaibisha mwaminifu kwa kosa lake ikiwa ameshatubia. Dalili ya 120, waruya an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, inapokewa kwa Ibn Abbas anasema idha taba al-abdu taba Allahu alayhi, mja anapotubia Allah anamtubia. Ukitubia Allah anakukubalia tauba yako. Wa ansa al-hafadhata ma kanu katabu min masawi amali, Allah anafanya washawishi wale malaika umefanya kosa wakaandika. Ukitubia Allah anawashawishi, anawasahaulisha ile kosa lako, anasahau. Wa ansa jawarihahu ma amilat min alkhataya, na viungo vyako, kila kitu ambacho kitatoa ushahidi siku ya kiyama kosa lako, kila kitu Allah anakisahaulisha, kuanzia wale malaika ambao watatoa ushahidi waliokuwa wanaandika makosa yako kwenye upande wa kushoto, wanasahau. Viungo vyako vitatamka siku ya kiyama ukikataa, na watu wakaidi. Kuna mtu hapa duniani anakukatalia wazi kitu chalifanya na anakuapia na kiapo, na siku ya kiyama wapo hao watu, lakini sasa Allah atawakomesha, viungo ndio vitasema. Yauma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, mikono yao, ndimi zao, miguu yao itashuhudia yale walikuwa wanafanya. Allah atashawishi vyote. Wa ansa maqamahu min al-ard, na sehemu ambayo ulifanyia ile kosa kwenye ardhi Allah ataisahawisha, kwa sababu na sehemu ambayo ulifanyia kosa kwenye ardhi itatoa ushahidi. Hiyo yote ni kwa sababu mwanadamu ni mbishi. Yauma yab'athuhum Allahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay ala innahum humul kadhibun. Siku ya Kiyama Allah anasema kuna watu watafufua, Wataapa. Allah anambia wewe umefanya shiriki ile siku au kwenda kwa mfumo. Allah, sio mimi, tazama vizuri, sio mimi. Allah unaweza kulipiga punch wewe umezini wewe. Allah, sio mimi, sasa kwa mdogo wangu ule tunafanana. Unamkatalia Allah. Allah anasema hivi, kama jinsi unakuwa pia kuna wakati unafanya unakata kesi, wallahi mtu anakukulia kiapo, wallahi sikufanya. Tunaweza taratibu tena amefanya, ameapia nini? Bali mwingine anakuambia haujamwapisha, akwambia shehe, leta msafi kwa na amefanya. Na siku ya kiyama hao watu wako. Sasa Allah ataleta vitu vitatoa ushuhuda, viwili, viungo vya mwili, pia malaika na ile sehemu ilifanyia makosa. Idha zulzilat al-ardu zilzalaha, idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqala. Inasema athqala ndiyo hayo, inasemwa yale makosa ulifanya kwenye ardhi, umeingia nyumba fulani, ile ardhi imekuona, itatoa ushuhuda. Allah atasawishe vyote hivyo. Wa ansa maqamahu min as-samaa, ile sehemu kunafanya mbinguni sina kuona, kama jinsi Allah alivyothibitisha kwenye sura Ad-Dukhan, mbingu zinamlilia mtu mwenye ni mtu mwema. Ukifa huko mtu mwema, mbingu zinakulilia pale penye ulikuwa unafanya sambamba na mbingu, ardhi inakulilia pale penye ulikuwa unafanya ibada. Lakini ukiwa mtu mwovu, aksi zinakushuhudia. Sasa ukitubia yote yanavutwa hayo. Anaendelea anasema liyajia yauma alqiyama wa laysa shay'un min alkhalqi yashhad alayhi bidhalik, ili uje siku ya kiyama dhambi yako imevutiwa, hakuna kitu hata kimoja kitatoa ushahidi kama umefanya kosa. Dalili ya mwisho ya 121, waruya an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, yapokelewa kwa Ali anasema Mtume amesema maktubun haula al-arsh, imeandikwa chini ya arsh, imeandikwa pembezoni mwa arsh, qabla an yukhlaqa al-khalqu bi 4000 am, imeandikwa pembezoni mwa arsh kabla waja wajaumbwa kwa miaka 4000. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, mimi Allah ni mwenye kusamehe sana, sio kusamehe tu kidogo au sio kusamehe kwa kawaida, ni mwenye kusamehe sana kwa mwenye kutubia na akafanya vitendo vizuri na akaamini. Ni mwenye kusamehe sana mwenye kutubia na akaamini na akafanya vitendo vizuri kisha akaongoka. Kwa hiyo ukitubia inabidi ujikosoe, uongoke. Lakini ukitubia ukarudi tena, ukitubia ukawa hauko mwongofu, basi hapo kuna matatizo, wallahu aalam, na Allah anajua zaidi. Haya maneno ya Ali anapokea kwa Mtume, anasema huku chini, dhakarahu Ad-Dailami fi Firdausi al-Akhbar, amezungumza haya maneno Ad-Dailami kwenye Firdausi 6378 mawqufan ala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Lakini maneno haya hayakufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya Ali, lakini yanaonekana kwamba ikiwa ni sahihi kwa Ali haiwezi kuwa ni maneno yake, kwa sababu mambo ya ghaib, mambo ya ghaib ya elimu imejificha. Ali hawezi kusema isipokuwa ametoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaweza kumalizia darasa la hapo na mlango wa tauba tuko tumeumaliza hapo. Namuona Imamu Abu Layth Samarqandi rahimahullah kwenye mlango wa 10 aliona acha aendelee na mlango wa tauba, akaweka mlango tena mwingine wa tauba. Aliona kama bado sijamaliza habari za tauba. Kwa inshallah tutaendelea tena mlango wa tauba. Ameandika babu akhir fi tauba au babun akhar fi tauba, mlango mwingine kwenye tauba, mlango mwingine kwenye tauba. Baada ya huu mlango tutaingia kwenye mlango wa 11, babu haqi alwalidain, mlango wa kuzungumzia haki za wazazi wawili. Kwa kweli ulimwengu wa leo, haki wazazi kufanyiwa, haki watoto kufanyiwa, haya mambo yamekosekana kwa leo. Usikose hiyo milango ili ujue haki za wazazi wako ni zipi, wafanyie, na haki za wao kufanyia ni zipi. Tunaweza kuacha mlango na maswali madogo, wallahu a'lam.
Naam Sheikh, kuna swali moja.
Naam,
Muulizaji anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
alaykum salam.
Allah kubariki Sheikh wetu. Anasema ana swali aliwahi kumuuliza Sheikh Yusuf Mahmud Allah amrehemu
Warhimu alwalid.
kuhusu zinaa.
Naam,
Aliwahi kuzini na yuko na mke ameshaoa. Kwa hiyo akawa alimuulizaga shehe kuhusu tauba.
Shehe akawa alimwambia atafute nchi ambayo wanaruhusu kupiga watu fimbo ili apigwe fimbo, no, apigwe mawe. Ameandika apigwe mawe, ili apigwe mawe toba yake itakuwa imekubalika. Akawa amemwambia kama hawezi kupata nafasi ya kwenda kwa hiyo nchi, toba yake ingine atafanya vipi? Anadai kama alimwambia amlilie tu Mwenyezi Mungu sana na amlipe mke wake. Je, afanye vipi? Kwa sababu mpaka leo angaliki anajiuliza hilo swali.
Na swali zuri. Allah mrehemu mzee,
Amin.
mjalie Jannatul Firdausi mathwahu wa ma'wahu, ajalie Jannatul Firdausi iwe ndio mafikio yake na ndio iwe mapumziko yake, na amkutanishe na manabii, na aliwapenda kwenye umri wake wote, akizungumza visa vyao. Nakumbuka tungali wadogo, ameanza kisa kuanzia cha Adam akaporomoka akaporomoka mpaka kisa cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kile kipindi marekodi hakurekodi, faida zikawa zimepotea. Kwa hiyo amkutanishe na hawa manabii, kwa sababu aliwazungumzia watu wajue aliopenda. Pia mkutanishe na as-siddiqin, ukweli alikuwa ni mpenzi mkubwa sana Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Alipambana na mashia ambao wanamtukana Abubakar Siddiq, na kupambana kwake kwa hawa jamaa ni mapenzi makubwa kwake kwa Abubakar Siddiq. Kwa hiyo mkutanishe naye huko alipo, washuhada na mashahidi waliokufa mashahidi. Umar bin Khattab alikufa ni shahidi, na mzee alipambana na mashia sana tu kumtetea Umar bin Khattab, ni dalili ya mapenzi yake kwake. Wasalihin, na watu wema ambao wamekuja baada yao, wakina Imamu Albani, wakina Imamu Ibn Baz, na kabla yao wakina Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Imamu Bukhari, Muslim. Aliwapenda hao wote sana. Allah amkutanishe nao huko walipo. Kwa kweli tukiingia kwenye huyo mlango, na sisi ndio pote tunaelekea.
Amin ya rabbal alamin.
Allah tunamuomba siku tutaenda huko ajalie kalima ya mwisho iwe ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tushuhudie na tujalie kaburi letu liwe lipana, hiyo siku tutaenda kufa huko, na ajalie siku yetu bora kuliko siku zote ni siku ambapo tutakutana naye, siku ambapo tutakufa. Na kwa kweli atukubalie na atukubalie tauba yetu. Tukirudi kwenye masala umesema, hata mimi hiyo fatwa ilikuwa ni zamani. Hapa unauliza ile swali, nafikiri inaonekana kwamba itakuwa hiyo fatwa nimeichotaka kwa mzee. Nilikuwa natoa hiyo fatwa mwanzo kwamba mtu unapofanya zina, naudhu billahi minh, naomba Allah tukinge na uchafu huyu wa zina. Nilikuwa natoa fatwa hiyo hii ambayo alikutolea mzee kwamba inabidi mtu kupigwa mawe akiwa ashaoa au fimbo akiwa hajaoa, inalazimika. Kama kufanya hivyo hautasamehewa. Hiyo ndio kwa fatwa yangu na mimi zamani. Inaonekana nilikuwa si yani maana yake sikumbuki imeathirika katika hiyo fatwa wapi. Sasa kwa hili swali la ndugu yetu, kama ni kweli mzee alimtolea hiyo fatwa, inaonekana nilikuwa nimeathirika kwa mzee, Allah amrehemu. Katika kusoma soma na kupekua kidogo, tukasoma soma kwa walimu, walimu wakatuonyesha kwamba sahihi, maanake fatwa tulikuwa tumeichukua kwenye hadithi ya Ubada, hadithi ya Ubada, na haya masala tumezungumza sana kwa urefu na kwa pumzi ndefu tulipofikia kwenye hadithi ya Ubada kwenye Sahih al-Bukhari, Fathul Bari, hadithi ile ya Ubada, hadithi ndefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ananukulu Ubada kwamba tumempa Mtume sallallahu alaihi wasallam bai'a kwamba tusifanye shirki, tusiibi, tusizini na tusiui. Kisha kule chini hadithi kasema tukiyatimiza hayo, faman wafa, atakayetimiza hayo, ajruhu ila Allah. Faman wafa min dhalika, atakayetimiza hayo, au faman wafa dhalika ajruhu ala Allah, atakayetimiza hayo ujira wake ni kwa Allah. Waman asaba min dhalika shay fauqiba, na atakayefanya jambo limoja katika hayo, labda umezini au umeiba au umeua, ukafanya jambo limoja katika hayo ukaadhibiwa duniani, umesameheka. Umezini ukapigwa mawe, ukapigwa fimbo, Umeiba ukakatwa mkono, umeua, umeuliwa, basi umesamehewa kabisa dhambi yako, peponi na umeingia. Na ikiwa kwamba utafanya moja katika hayo lakini hukuadhibiwa, hukuhukumiwa duniani, fahuwa ila Allah, habari zako ziko kwa Allah. Inshaa adhaba wa inshaa ghafara lah. Allah tabaraka wa taala akitaka atakusamehe na akitaka atakuadhibu. Hii hadithi ikaonekana uwinji wake kwamba mtu kumbe ni lazima atubie, hamna ujanja, lazima upigwe fimbo, lazima upigwe mawe hapo zini, hamna ujanja. Ndio kisa hadithi uwinji wake unaonekana, ndio kauli ya baadhi ya ulama na inaonekana ndio kauli ya mzee na ndio iko kauli yangu ya zamani kama jinsi tulivyosema kwa kwenye Fathul Bari. Lakini kauli ambayo inaonekana ina nguvu insha Allah ni kauli ya ulama wengine, inasema kwamba mtu anapofanya kosa la zinaa, naudhu billahi min, Allah tulinde nalo, basi yeye ni juu lake kama Allah alimstiri ajistiri na aombe atubie siri, asingoje kwenda kupigwa mawe au fimbo, wala kutafuta nchi ya kumpiga mawe au fimbo, kama ikiwa kwenye nchi yenye haifanyi hivyo, asingoje kutafuta. Yeye kama nia yake ni nzuri, aikae na Allah tabaraka taala kwenye msala ndani, atubie, alie, ajute, Allah, nimefanya hii dhambi, sintorudi Allah, na kuahidi na najutia kwa nini nimefanya. Asikitike, amuombe Allah, awe na utulivu katika tauba yake, yani ajute na ajitahidi, ajikinge na sababu na njia zote ambazo zinaweza zikamfanya tena arudie dhambi. Yule mwanamke ambaye amezini naye akate naye mawasiliano, au kama itawezekana amuoe, awe halali yake, au kama ni wale wa marafiki ambao wamemshawishi wakampeleka katika hayo, wakamdanganya danganya, warafiki wabaya wabaya ambao wanazungumza maneno mazito mazito kama hayo, yanamfanya mtu mpaka anafanya mambo kama hayo machafu. Asikitike, ajute, alie, amwombe Allah tabaraka taala, amwahidi Allah kwamba hatorudi haya ambayo amesema Abu Layth ndio yenyewe salama. Mwambie Allah, wallahi ya Rabbi, sintorudi tena kufanya hili kosa na kuahidi Allah. E Allah, najuta kwa nini nimelifanya. E Allah, kwa ulimi wangu huu natamka nisamehe, kwa ulimi wangu huu najuta, e Allah, nakuomba nisamehe. Akifanya hivyo kwa roho kunjufu, roho sadiq, roho kweli pamoja na Allah, insha Allah atasamehewa. Kwa nini tunasema hii kauli ndio ina nguvu? Kwa sababu pako hadithi nyingi zinasapoti, ziko wazi kabisa. Alikuja jamaa mmoja anaitwa Maiz, hadithi sahihi katika Sahihi Muslim. Mmoja katika masahaba wa Mtume anaitwa Maiz akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya Mtume, nimezini. Mtume akakasirika, akaambia nenda ukamwombe Allah msamaha siri, tubia siri, Allah atakusamehe. Alipoenda kutubia siri, roho ikamtravaye. Akarudi tena, Mtume, nimezini, nisimamishie huku. Mtume akamrudisha tena mara pili, mara tatu, mara nne. Kwa hiyo inaonekana Mtume alikuwa anataka tubie siri, Mtume anataka watu watubie siri. Hadithi sahihi katika Sahihi Muslim. Mwisho tu Maizi ameshindwa tu kutawala nafsi yake, akarudi, akawa alipigwa mawe, alikuwa shaoa. Akaja tena mwanamke mmoja Al-Ghamidia, katika kabila la Ghamid, linajulikana Waarabuni mpaka hivi leo lipo. Akamfuata Mtume swalla salam baada ya kuona kisa alivyomsimamishia hukumu, akamwambia na mimi ni mke wa mtu, nimezini mtu, nisimamishie hukumu. Mtume akamwambia nenda ukatubie, katubie siri. Sio mtu mmoja, Mtume alimwambia, alimfukuza, hakuna kusimamishwa hukumu, nenda ukatubie siri. Yule mwanamke akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda unataka kunifanya kama kitu nimemfanya, unirudishe rudishe, mimi nimekuja hapa nataka nitubie, sitoki hapa. Akawa mcha Mungu kweli, akamwambia sitoki, lazima nipige mawe. Mtume akatafuta njia zote za kutompiga mawe Sheikh. Yaani Mtume akatafuta sababu zote asimpige mawe, mpaka akaja kusikia kwamba ni mwana mimba. Mtume akamwambia hivi uko na mimba, nenda ukazae, nenda nenda. Mtume anajua huyu labda ni imani zimempanda hivi sasa hivi anaenda huko atajuta, atakaa, ataomba msamaha, karoho katarudi kwa kupenda dunia, kishazaa hatakuja tena. Ndio Mtume malengo yake hayo. Lakini mwanamke kumbe alikuwa ni ana imani swadiqa, imani ya ukweli. Baada ya kuzaa akarudi, akamwambia Mtume, nipige mawe. Unaambia nizae, nimeenda kuzaa nimerudi. Umerudi mwanamke, nipige mawe. Mtume akamtizama, akatafuta sababu nyingine ili asipigwe mawe. Akamwambia sasa wewe nikikupiga mawe Huyo mtoto wako ananyonya vipi? Huyo mtoto wako anahudumiwa vipi? Nenda ukamnyonyesha, malize kunyonya. Alipomaliza, aliporudi tena, nimemaliza kumnyonyesha, Mtume akamwambia atakula, ataishi vipi? Ni mtoto wa nje ya ndoa, hana baba, nani atamhudumia? Na hii ndio kuonyesha kwamba baba wa nje ya ndoa akiacha kumhudumia mtoto wa nje ya ndoa hapati dhambi, kwa sababu sio mtoto wake sheria huyo, japokuwa anaombwa kiihsani amsaidie, kiwema amsaidie. Kwa sababu hapa Mtume sallallahu alayhi alimwambia huyu mwanamke, tena hadithi sahihi katika Sahihi Muslim, akamwambia hivi, nani atamhudumia huyu mwanamke? Tena Mtume anajua kama pako baba yake wa nje ya ndoa, kwa nini asimwambie mpeleke kwa baba yako nje ya ndoa? Lakini Mtume akamwambia nenda ukamlee mtoto wako mpaka awe mkubwa. Mtume anataka kumpiga mawe. Akawa sahaba mmoja akasema atapigwa mawe mwanamke, sahaba anataka apigwe mawe. Akasema Mtume, mimi najiweka kifua nitamsaidia. Sahaba anataka huyu mwanamke aingize peponi. Basi Mtume akaona hapo kuna njia, ndipo kama basi wampige mawe, akampa ule mtoto ule akamsaidia. Alimsaidia mtoto ambaye si wa kwake, na hii ndio dalili ya kuonyesha kwamba mzazi wa nje ya ndoa ikibidi kumsaidia mtoto ambaye ni mzazi nje ya ndoa si wajibu kwake, lakini anafanya vizuri, hauoni usahaba, hana lolote wala maambatano na huyu mtoto, lakini amemsaidia, amemlea. Sasa vipi kwa ule mtoto ambaye unatuhumiwa kama ni wa kwako? Ni vizuri usimtupilii. Sawa. Hicho ni kisa cha Maiz na Al-Ghamidia. Mtume akataka kuwapiga mawe. Kwa nini? Kwa sababu kama unajua tauba yako itakuwa ni sahihi, ukatubia siri, ni vyema sana, ni vizuri sana. Bali kwa ule Maiz alipokuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mizini, Mtume alimwambia maswahaba, mnuseni kama na pombe. Yaani anatafuta tu sababu ili asimsimamishie hukumu. Wakamnusa, huyu hakulewa, sababu haiwezekani mtu mzima aje mbele za watu ni mizini. Walipokosa harufu ya pombe, Mtume akamuuliza anta majnun, wewe unakuwa uko mzima wewe? Haisikiliziki, janga la zina ni aibu wallahi. Tunashangaa sana leo watu wanajisifu kwenye janga la zina, mtu anajisifu shekh. Yaani mtu anazungumza habari za zina hana oga. Mimi kuna kesi nilikuwa nakata siku zilizoisha, yaani mtu anasema kabisa wazi wazi, tena ili neno la zina anasema kwenye ulimi wake kwa taratibu kabisa, kama karanga iko anatafuna hivi. Ni janga shekh. Mpaka alikuja mwanamke mmoja wakati wa Uthman Affan. Uthman alikuwa pamoja na wakati wa Umar, afwan, Umar alikuwa pamoja na Uthman na Ali na sahaba mwingine. Mwanamke akaja, mwanamke mweusi akamwambia Umar, nimezini, nisimamishie hukumu. Umar akamuuliza Ali, unasema aje? Akasema amekiri mwenyewe, msimamishie. Akamuuliza sahaba mwingine alikuwepo hapo, unasema aje? Akamwambia msimamishie, mimi anajisemea. Uthman akasema kitu. Akamwambia Uthman, unasema aje wewe? Uthman akasema mimi rai yangu inamkhalifu Ali na mwenzetu. Sasa sitaki kutoa rai ya kuwakhalifu, najikalia kimya. Hii ni heshima ya Uthman, ndugu zangu. Yaani ukiona shekhe ambaye unamheshimu alisema fatwa kinyume, unamheshimu, unaficha ile ya kwako. Allahumma tu ikihitajika kuisema kwa njia ya heshima na adabu, sawa. Ona Uthman akataka kutoa fatwa kwa sababu Ali amekhalifu. Na mimi nimeshuhudia audio au video ya Ibn Uthaymeen anaulizwa kuhusu masala ya picha, na yeye alikuwa anahalalisha. Akasema Ibn Baz jana katika hichi kikao na hii nadwa amesema ni haramu. Ibn Baz ndio mwalimu wangu, kwa hiyo siwezi nikatoa fatwa nikamkhalifu mwalimu wangu. Hii ndio adabu ya ulama. Lakini ukutana mtu leo anamvulia shehe wake adabu, anamvulia mwalimu wake adabu, hii sio adabu ya ulama, Sheikh. Umar akamwambia Uthman, lazima utoe rai yako. Alipomlazimisha ndio akasema mimi rai yangu asipigwi mawe. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani mtu mzima aje mbele za watu aseme nimezini. Huyu mwanamke ni mpungufu wa akili, muacheni. Wakamuacha, hawakumpiga mawe. Kwa hiyo as-sahihi insha Allah, mtu akifanya janga ajitahidi kutubia kwa Allah taubatan nasuha, tauba siri, na ajutie, na Allah insha Allah tumsamehe. Sema tu tunataka kuongezea kitu. Mtu mwenye anasimamishwa hukumu mara nyingi hata katika nchi zinasimamisha hukumu, unakutana ni mtu amefumiwa, umemfuma mtu na mke wako, ukimrufaisha mashtakani huwa anahukumiwaga hiyo kesi. Au ni mtu mwenye ajitolea yeye, sasa mimi nataka nisimamishie. Tunasikia hao wote mtume aliwasimamisha ni watu wamejitolea wakakazania kweli, lakini kuna wengine ambao walikuwa nazini wanatubia siri. Na sasa nitakuwa nimejibu swali, wallahu a'lam.
Barakallahu fika ya Sheikh.
Naam, mwingine anauliza anasema hapo hapo kwenye hilo swali la kwanza, je, kwa waliopigwa mawe hadi wanakufa ndio inakuwa ni msamaha wake au wao wote wawili? Na ikiwa mme au mke mmoja kati ya hao amezini, anakuja kumwomba radhi mwenzie na mwenzake akakataa kumsamehe na kufikia wakatengana, hapo hukumu inakuwaje? Na ikiwa huyo mwenye kazini anataka akapigwe hayo mawe inakuwaje?
La kwanza sikulifahamu vizuri, rudilia kwanza.
Naona atakuwa amejazia kwenye lile swali la kwanza lile ambao umemaliza kujibu.
Ukasemaje?
Anasema hapo kwenye hilo swali la kwanza, je, na kwa wale walipigwa mawe hadi wanakufa ndio inakuwa msamaha wake au wao wakiwa wawili?
Au wao wakiwa wawili hapo kidogo.
Maanake amemaanisha mke na mme wote wakaenda kupigwa mawe, labda wote wamezini, alafu wakapigwa mawe wakafa. Sijui kama atakuwa amemaanisha hivyo au.
Mimi naweza kuwa nadhania kwamba labda namaanisha kwamba ikiwa kwa sababu kuna kisa kimetokea, nataka kufanya hiyo swali na nadhani kwamba atakuwa anamaanisha hicho kisa. Sasa nikizungumza hicho kisa, kama itakuwa ndio anamaanisha swali lake hilo, basi itakuwa amepata jibu, na kama hakumaanisha hivyo atatuandikia tena. Kuna wakati kisa kimetokea cha maajabu sana, utasikia habari za zina kama ni nzito wallahi. Alikuja mtu akafika, nadhani itakuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia nimezini na fulani, amezini na fulani. Sawa, wewe utasimamishiwa hukumu. Fulani kumwita akakataa. So mimi mbona lakini kama ni amezini na wewe? Na wewe mwenyewe kiakili ushaona muongo ni nani? Mwanamke akamwambia mimi nimezini na wewe. Yeye anakuambia hapana, nasema uongo. Muongo ni nani? Muongo sio mwanaume. Cha uongo wewe. Sasa wewe unakwenda kuzinia nini? Ikabidi wakamsimamishia hukumu mwanamke, mwanaume wakamsimamishia. Kwa nini? Kwa sababu inaomba mtu akili kwa ulimi au mashahidi waone wazi wazi, sio eti wanaona wanashikana shikana wazi wazi. So mwanamke aisha akili kwa ulimi sawa, anasimamishwa hukumu. Lakini huyu mwanaume hatuna ushahidi mmoja katika miwili, kukiri kwa ulimi wake au mashahidi wanne wako wapi. Huyu mwanamke kumsema yeye haikubaliki kisheria. Na hapa ndio tunapata faida. Kuna kesi moja imewahi kunifikia, wallahi kuna kesi zingine zinatokea ni maajabu Sheikh. Mwanamke ananiambia nimeolewa na mume wangu, anatokaga yani haishi hapa, iko nchi za nje. Anakuwa anakuja ananiletea mashallah ma CD na nini, filamu, lakini siku moja nikamuona yeye sasa yuko katika zile filamu za ufidhuli anacheza mwenyewe. Kwa bahati mbaya tu alijua ni alichanganya CD zikamchanganya, nikamuona. Hii kesi imewahi kunifika kwenye mikono Sheikh. Sheikh, ukitaka nikuonyesha CD naweza kuonyesha, hapana hapana hapana. Kwa kifupi, kwa nini nataja hichi kisa? Nataka kusema kwamba hii CD hata kama nitamuona yeye si ushahidi. Kuona mtu kwenye picha au kwenye video, kisheria hauwezi ukausimamishiwa hukumu kwa huyo ushahidi. Labda upigwe jeki ushahidi na vielelezo vingine, lakini wenyewe huu mujarrad haukubali. Mathalan, umeona kile kitendo kamuuliza yule mtu akakubali, hiyo ni kielelezo. Kwa kifupi, wakampiga mwanamke mawe, mwanaume wakamuacha. Mwanaume wakamuacha. Kama atakuwa alimaanisha hicho kisa, kwa sababu kuna wakati inatokea hivyo, mwenzako anakubali, mwingine hakubali, basi wewe ulikubali ndio unastahili kutubia na kufanyiwa yeye anastahili, ama ule mwenye amejikatalia khalas. Na kama atakuwa kumaanisha hivyo, anaanza kutuandikia tena kwa wazi swali lake. Ama kipengele cha pili katika hilo swali, ulikuwa ulisemaje kipengele cha pili Imran?
Naam, so kipengele cha pili alikuwa amesema, na je, ikiwa mme au mke mmoja kati ya hao amezini, anakuja kumwomba radhi mwenzie, labda msamaha, na mwenzake akakataa kumsamehe na kufikia wakatengana, hapo hukumu inakuwaje?
Kwa kweli mimi sidhani kwamba mtu ukizini unamuomba msamaha mume wako. Ingekuwa kama ni hivyo basi na binti akizini aliye kumuomba msamaha baba yake.
Hii si sahihi. Unaenda kumwomba mume wako msamehe, nimezini nisamehe, wewe sio unasikiliza. Atakuwa ni dayuthi huyo na unaweza kula kichwa cha mdomoni damu zikatoka Sheikh. Sio hivyo. Hauwezi kwenda kumwomba msamaha eti nimezini. Tena watu wazingatie kwamba unapoenda kumwomba mtu msamaha si lazima useme kile kitu ulichomfanyia. Kuna vitu vingine vya kuwa inapendeza usiviseme. Mfano, ulimteta mtu, unaenda kumwambia mtu bana, naomba msamaha kwa sababu nimekuteta kama wewe uko na kichwa kadogo kama panzi, kifua kikubwa, au utazani kama ni wale watu. Hapana Sheikh. Unasema aje? Atafahamu unasema aje? Shari naanza. Kumbe sasa mwambie bana, ndugu yangu samahani, nimekuwa nimekuteta kidogo, binadamu nisamehe. Anakusamehe. Sio mpaka umwambie umemteta aje. Na kuna watu wengine wakorofi, sikusamehe mpaka naambie, naambie umeniteta vipi, herufi kwa herufi, rudilia. Yaseme yote ambayo uliyasema. Sio ukorofi ndugu yangu. Mtu akishakwambia nimekuteta nisamehe, basi anakwisha. Ikiwa ni mambo ya kimaanawi, mambo ambayo hayaonekani, sio vizuri kuyasema. Unaweza kwenda kumwomba tu mume wako msamaha, mume wangu wallahi mimi naomba samahani, mke wangu naomba samahani ya nini, umefanya nini? Sasa unajua tunaishi hapa, lazima patakuwa masahani ya kisha sehemu moja hakosi kugongana. Naweza kuonyesha kufanyia kosa nini, tusameheane mume wangu. Basi na tu mwambie mume wangu nisamehe nimezini. Huu ni upungufu wa akili Sheikh. Na hivi visa vyote vinatoa ni dalili ya hiyo. Upungufu wa akili uko wazi. Labda hiyo ni katika mazungumzo, katika kukutana na nini na nini mkaanguka hivyo, lakini waziwazi tu hivyo naenda kwa urahisi, hapana. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaharibisha ndoa yako wewe mwenyewe kwa upungufu wako. Usimwambie hivyo. Itakuwa ni vigumu kukusamehe. Mwambie kwa makodi, tunaita tauria za kisiasa. Kuna kesi moja imewahi kunifikia siku zilizoisha, hapa napita miezi mingi. Ananiambia mwanamke, shekhe, mume wangu alikuwa hayupo, alikuwa alisafiri, lakini sasa bahati mbaya nimeteleza kutoka nje ya ndoa yangu. Shekhe, nakwambia ni stiri. Nikamwambia usijali, hapo umefika kwenye benki, endelea. Akaambia sasa mume wangu wasutwa ni wengi, wasutwa wamevujisha habari, imemfikia hivi, amefika hapa hana lolote, amechukua tu mshafu, hakuhangaika kwenda huku na huku, amechukua tu mshafu. Akaambia mzee, dada ye, hapa wallahi kama wewe hujazini, wakiniapia tu mimi basi nakubali, kiniapia nakubali, wa ila mimi na wewe kitaeleweka, talaka yako ewa sijui itaishia wapi. Mwanamke ananiandikia, ananiambia shekhe, tumekubaliana, sija hapa nifanya tu sababu zangu na nini na nini, kikao kikaisha. Sasa mume wangu ewa na amekazania kikao na inaonekana lazima niape siku za mbele. Sasa nafanya vipi? Nataka niape nistiri ndoa yangu. Hilo swala ameniuliza bwana. Bwana ameniambia. Sasa nikaapa kwa kustiri ndoa yangu. Ni majanga, ni hatari, mambo yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo kwa kifupi nataka kumaanisha kwamba ikiwa kwamba alikwambia, yani mmefikia kwenye hatua nzito mpaka ikalazimika umwambie, hapo ndo namaanisha. Lakini ikiwa wewe mwenyewe ibtidani nimesikia mlango wa toba, sasa acha nimwambie mume wangu yote, au usimwambie yote. Kuna wengine mwambie tu nimekukosea nisamehe. Na mwanaume jitahidi, au mtu yoyote ukija kuomba msamaha jitahidi uwe mlaini shekhe, sio mpaka wakutolee kila kitu. Nataka uniambie vizuri ulivyonisema. Anza tujue kuna kuumwa pressure. Naam. Na Allah jaza.
Naam Sheikh, kuna maswali mawili lakini naona labda niyaunganishe, yanataka kufanana inshallah.
Naam.
La kwanza anauliza eti amepokea katika Qur'ani kama wazinifu waoane wazinifu wenyewe. Sasa je, ikiwa kama atatubia na yeye alikuwa mzinifu, atabaki kwenye hilo hilo kundi la wazinifu? Na swali la pili anauliza, je, mzinifu anaruhusiwa kumuoa bikra? Kwa sababu amepokea kwamba kuna kijana anawatolea watu fatwa ya kwamba haijuzu kwa mwanaume aliyekwisha zini kumuoa mwanamke bikra hata kama ametubu. Tunaomba ufafanuzi.
Naam. Kwanza tukianza kujibu la kwanza nirudilie, samahani.
Anasema amepokea kwamba katika Korani amesema mzinifu aoe mzinifu mwenzie. Je, ikiwa kama huyo mzinifu alikuwa mzinifu mwanzo alafu akatubia, je, anabaki katika kundi la wazinifu au anakuwa msafi?
Naam. Kwa kweli Qur'ani imekariri hivyo, wazinifu waoe wazinifu wenzao. Lakini mtu akishatubia khalas, ukitubia unakuwa msafi. Hizi dalili zote nadhani kwamba utakuwa umezifuata kwenye kitabu chetu. Ukitubia unakuwa msafi, na ulama wanakubaliana kwamba hukumu na uzito wa uzinzi unashikiliwa ikiwa kwamba mtu akutubia. Lakini mtu akitubia na zikaonekana alama za tauba yake kwamba ni sahihi, basi tauba yake inakubalika na kutubia kwake kunakubalika, na huyu anakuwa ni msafi, anakuwa ni at-tayyibatu lit-tayyibin, ni msafi. Bali Imamu Ahmad kama yake ni sahihi kwa vigezo fulani, miongoni mwa hivyo vigezo akasema kwamba ikiwa ni mwanamke anadai kama ametubia, inabidi mume wake ampe mtihani. Ikiwa mke amezini kisha mume akataka kumwacha akadai kama ametubia, au mfano mwanamke alikuwa mzinifu akasema mimi natubia, waenda kumchumbia akamwambia ni mzinifu, akasema nimetubia, inabidi apewe mtihani. Mtihani gani? Wamtumie mwanaume amtake kwenye mwili wake, amtongoze. Akimkubalia tauba yake ni uongo, unafiki; akimkatalia ni ukweli. Imamu Ahmad alifia kusema hivyo, lakini kauli sahihi, wali wengi katika ulama wanasema kwamba haiwezekani kumpeleka mtu kwenye mtihani kama huo. Anaweza kaanguka na ni mtu mwema na aisha tubia tauba ya ukweli, kwa sababu umemfitinisha, umeletea majanga. Mambo kama hayo hayafai isipokuwa kwa wasiokuwa Waislamu. Ndio tunasikia habari kama hizo zipo, anampima mke wake kwa kumtumia watu wa mtongozi, haifai. Kwa hiyo as-sahih, mtu akishatubia na akaonyesha kama ametubia, tutizame zile alama ambazo Abu Layth Samarkandi ametuambia za tauba, zikiwepo khalas, huyo tunashika uinje wake, tusingoje kuchunguza na undani wake, tutizame na simu zake, tuzibane kodi zake. Hapana, inatosha. Subhanallah, ulama katika masala ya kumuoa mzinifu au kuolewa na mzinifu wana maneno mazito sana na maneno makali sana, mpaka Ibn Hazmi rahimahullah amenukulu maneno yake al-Imamu Said Sabiq anazungumza maneno makali sana kuhusu mzinifu. Anasema kila mtu anaruhusiwa kuolewa, kila Muislamu anatosheka kumuoa mwanamke anayetaka katika Uislamu, na kila mwanamke wa Kiislamu anatosheka kuolewa na mwanaume anayetaka wa Kiislamu isipokuwa si mzinifu. Alikuwa anazungumzia kuhusu masala, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Waarabu waoe Waarabu wenzao, Waarabu ndio kabila tukufu. Akawa anapiga rad hiyo kauli, anasema si sahihi. Kila Muislamu anaruhusiwa kumuoa Muislamu anayetaka, hata awe ni mjukuu wa Mtume, hata awe Mkureishi, maadamu si mzinifu. Kwa hiyo uzinifu una habari nzito. Hata Allah tabaraka wataala anapozungumzia habari za kuoa hakosi kusema zina, isipokuwa si mzinifu. Kwa hiyo watu wenye kufanya wepesi wa kuoa wanawake wazinifu au kuolewa na wanaume mzinifu, watazame mambo yao vizuri, wako wanaenda pabaya. Naam, sasa nitakuwa nimejibu. Swali la pili alikuwa anasemaje? Kuna kijana anatoa fatwa sijui.
Anasema eti kuna kijana anatoa fatwa, anawatolea watu fatwa kwamba haijuzu kwa mwanaume aliyekwisha zini kumuoa mwanamke bikra hata kama ametubu.
Subhanallah, ya subhanallah, huyo kijana atafanya vipi na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema attaibu min adh-dhanb kama la dhanba lah, aliyetubia kwenye dhambi kana kwamba hana dhambi, aliyetubia kwenye dhambi kana kwamba hana dhambi, maanake ni msafi mweupe. Hapana hawa wasafi wa uongo uongo, wapigaji wa muziki na wasafi na yani maanake ni waongo. Msafi wa ukweli yule alifanya tauba, tauba yake ikawa safi, ikamsafisha roho yake. Kwa hiyo sio kweli hizo habari, mtu akitubia khalas dhambi yake imekwisha, walillahi alhamd, insha Allah, ikiwa kama tauba yake imekubaliwa na tukiona tu dalili za uwinje kama ametubia, khalas, huyo mtu anakuwa ni mwema, anaweza kaoa mwanamke anaitaka katika wanawake wema ambao si wazinifu. Nilikuwa natafuta kauli ya Ibn Hazmi nisome kwa herufi zake, ilikuwa ni vizuri sana. Ndio angejibu vizuri hapo, akasema kila Muislamu ana ruhusa na uhuru wa kumuoa mwaminifu mwenzake anayetaka, maadamu si mzinifu. Akitubia mambo yamekwisha. Hayo ni maneno ya ulama. Kwa hiyo jamaa alikosea, anaenda kinyume na Qur'ani. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Anaenda kinyume na hadithi ya Mtume, ataibu min adh-dhanbi kama la dhanba la, mwenye kutubia kwenye dhambi kana kwamba hana dhambi. Tumechukua kwenye Tanbihu Al-Ghāfiliin. Na ulama wanasema kwamba mtu akitubia ikaonekana alama kweli za uwinji za kutubia, mpaka Imam Ahmad akafikia wamteste wampime. Almuhimu wote wanakuambia kwamba akitubia mtu au wengi wanakuambia akitubia mtu alama za kutubia zikaonekana, huyo toba yake imekubalika na mwanamke na anaweza akawa uhuru katika watu wasafi. Inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anapenda wenye kutubia ambao ni wasafi, maanake ukitubia unakuwa msafi. Nadhani wakati utakuwa umerepa, tungeishia hapo, kama atakuwa maswali mengine yacho kesho inshallah. Naam, ya Imran,
Naam,
kuna maswali mengine?
yapo mengi.
Basi yangeachwa kesho, maana wakati umerepa kiasi fulani.
Inshallah,
Inshallah kesho au kesho kutwa. Kesho tukiwepo na darasa inshallah, kama tutakuwa na darasa itakuwa kesho kutwa,
inshallah.
na darasa la aqida huenda tukalisoma, itakuwa ni lendi, kwa sababu ilikuwa kawaida tulisoma Alhamis, lakini imeonekana Alhamis tulikuwa na udhu kidogo. Kama hatukuweza kulisoma kesho tutalisoma lendi, lakini Sahih Bukhari ni itakuwa ni dimanche inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu.